Elimu imeendelea kutolewa kwa maafisa michezo wa wilaya, walimu wa michezo, vilabu, vyama vya michezo na wadau wote wa michezo kwa kupitia matangazo ya PA system, mabango, radio. Pia mafunzo maalum ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona kwa ajili ya wachezaji wa ligi kuu na viongozi wa vyama vya michezo yameandaliwa na kamati ya afya ya mkoa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 10 mwezi wa 6 ambayo ni leo mchana. Namba 2, uwepo wa vifaa muhimu wakati wa ligi ikiwa inaendelea. Ushauri ulishatolewa kwa meneja wa uwanja, wamekwishatoa orodha ya vifaa vitakavyokuwepo kabla ya tarehe 15 mwezi wa 6, kwa kuwa mechi ya kwanza ya Singida United itakuwepo tarehe 23 mwezi wa 6.
Wiki mbili kabla ya Juni mosi, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa kauli ya faraja kwa Watanzania na hususan wanamichezo kwamba baada ya nchi yetu kwa kweli kuwa imechukua hatua kali sana za kuzuia raia wetu kushiriki kwenye baadhi ya matukio kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID-19, ilifika hatua Mheshimiwa Rais akafanya tathmini na wataalamu wake, tukasema tuanze kurejesha baadhi ya shughuli za kijamii. Na miongoni mwa shughuli za mwanzo kabisa sasa, kwa bahati ya sisi wana michezo, yani katika maamuzi mengi ambayo wengine, maana hili nalo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kuna wenzetu mpaka leo mimi wananipigia simu, watu wasanii wanauliza sasa tuanze kufanya mashow, naambia sijasikia. Nilichosikia ni vyuo, form 6 na michezo. Kwa hiyo aliagiza na akatangaza kwa kweli tarehe 1 Juni michezo ianze kurejea. Lakini la muhimu sana ambao nimenapita kote kusisitiza, na tumekuwa Mwanza huko, tumepita Shinyanga, tuko hapa na tutapita mikoa mingine, ni kwamba ugonjwa wa COVID-19 haujakwisha. Umepungua sana kiukweli. Nilikuwa naangalia takwimu sababu mimi niko kwenye kamati zote za kitaifa. Takwimu ni 0-1. Sasa Mheshimiwa Rais aliagiza, alisema Wizara ya Michezo na Wizara ya Afya tutoe mwongozo, watu wasitoke tu sasa kwenda michezoni. Lakini kuna mambo ambayo serikali inataka kuyaona kwenye viwanja vyote, tukianzia na soka, mchezo ambao unapendwa sana. Kuna mambo yanatakiwa, yani hayo ni lazima, yasipokuwepo huo uwanja michezo haitachezwa. Jambo la kwanza ambalo umelitaja kwenye ripoti na lisisitiza, tunachosema ni kwamba timu zote hizi zinazoshiriki ligi kwanza zifikiwe kwenye kambi zao, wapewe elimu ya kujikinga kuanzia kwenye mazoezi. Kwa hiyo kanuni za afya sio kwenye mechi tu, labda imekuja Yanga au kaja nani. Kuanzia hizi timu zetu kwenye mazoezi yao waanze kutekeleza kanuni za afya. Lakini la pili, tuje viwanjani sasa. La kwanza, pale wanapoingia wananchi pale michezoni, yani ni kimojawapo, mkiweza sanitizer au maji. Ndio maana kanuni ya kwanza kabisa duniani ya kujikinga na wadudu ni kunawa mara kwa mara mikono au kutumia ile dawa tunaita sanitizer, lakini kwa Kiswahili sanifu ni vipukusi. La pili, watu wa afya sasa, na hapa rasi kaimu rasi utashirikisha zaidi timu zenu, zile thermostat za kupima joto, akishapita kwenye kunawa akakaguliwa na tiketi sahihi, si mmemalizana pale, akiingia ndani apimwe joto. Lakini na hapa pia ndio maana tunasisitiza ni watu wa afya ndio wasimamie zile thermo wenyewe wanazo. Kwa hiyo ni muda ule wa mechi waombwe kwenda pale. Tunasema wasimamie wenyewe kwa sababu sio kila mtu ni daktari. Na tulikuwa kule Dar es Salaam tulikuwa tunazungumza, tukasema isije ikawekwa fitna pia hapo. Unashangaa tu Kagere kila akipimwa joto 45. Na huku Morrison akipimwa joto 45. La tatu ni ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja kanuni iliyopo sasa ya science ni mita 1. Kwa mita 1 isisitizwe kwenye viwanja vyote. Tumekuwa lenient kidogo serikali kwa sababu ni mechi za kirafiki. Nimeshasikia yaliyotokea Dar es Salaam. Kuna watu wameshapewa onyo kali, kuna uwanja ushazuiwa ule wa Simba wa kule kwetu. Watu wananawa vizuri, kwenda kukaa wamerundikana. Mheshimiwa Rais alipoagiza michezo irejee, alitaka furaha kwa Watanzania, anatutakia amani, lakini anataka Watanzania waendelee kuwa salama.
Sasa Wote mnafahamu kwamba tumekabiliana na ugonjwa huu kivyetu kabisa, very unique, na sehemu zote ama vikwazo vyote tumevivuka vizuri sana. Sasa sisi wana michezo, isije ikawa ni kikwazo ambacho tutashindwa kuvuka vizuri. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi sana.
Tumeyapokea maagizo ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwamba tuweke social distance, kwa maana washabiki wakae mita moja moja. Tumeyapokea, tutapiga mistari kabla ya mechi, na pili tutaweka maji tiririka kila geti ili kukidhi washabiki wetu wanawe wafuate taratibu zote za Wizara ya Afya ilizoziwekea. Wito wangu kwa Wanasingida, tukiri kwamba gonjwa hili bado lipo na tuchukue tahadhari.